Karibu tena katika Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Mvutano unazidi kuongezeka kati ya Uganda na Rwanda baada ya mpaka kufungwa kwa siku 7. Kiongozi wa upinzani nchini Venezuela arejea kwa kishindo mjini Caracas na kutoa wito wa kuwepo na maandamano zaidi dhidi ya Rais Maduro. Na tutakuwa mjini Eldoret na kukutana na vijana hawa wa zamani ambao wanatueleza siri ya kutosumbuliwa na maumivu ya utu uzima.
Unatoka asubuhi, unakuja unaketi center mpaka saa 10, unarudi tu unakula unalala, na hiyo haitakikani.
Na katika habari za michezo usiku huu, klabu bingwa Ulaya Borussia Dortmund kujaribu kuandika historia wakati wanawakaribisha Tottenham katika duru ya pili. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Naam, Rwanda imekanusha tena kuwa mpaka kati yake na Uganda umefungwa. Waziri wa mambo ya nje wa Rwanda Richard Sezibera amesema ujenzi unaoendelea katika kituo cha mpaka wa Gatuna umekwamisha shughuli za watu kutumia mpaka huo. Uhusiano kati ya nchi hizi mbili umezidi kuzorota siku za hivi karibuni. Rwanda inaishutumu Uganda kuwanyanyasa raia wake na kusaidia makundi ya watu wenye silaha yanayoipinga serikali. Uganda nayo imeishutumu Rwanda kwa kufunga mpaka kati ya nchi hizo mbili. Mwandishi wetu Yves Bucyana ametutumia taarifa hii kutoka Kigali.
Hapa nasimama kwenye mpaka baina ya Rwanda na Uganda, upande wa Gatuna, upande wa Rwanda. Uingiliano uliokuwepo wa wananchi baina ya Rwanda na Uganda si mkubwa kama ilivyokuwa hapo awali. Magari yanayosafirisha abiria yamepungua sana, kiasi kwamba ni gari moja kwa saa moja, magari mawili hivi. Hakuna ile pilika pilika ya magari ya abiria kama ilivyokuwa hapo awali, kwa sababu wageni wanaruhusiwa kuingia nchini Uganda, lakini Wanyarwanda serikali imewasihi kutoingia nchini Uganda kutokana na kile ambacho serikali inasema kwamba wakifika huko wananyanyaswa. Hali ndivyo ilivyo, na hapa mpakani kuna shughuli zinazoendelea za ujenzi. Serikali imeamrisha maroli kupitia katika mipaka mingine na hakuna maroli unayoweza kuona katika mpaka huu. Ni shughuli za ujenzi zinazoendelea, lakini pia abiria wamepungua sana.
Yves Bucyana huyo akiwa katika mpaka kati ya Rwanda na Uganda. Kuna taarifa kuwa Rwanda sasa imewaagiza wananchi wake kutovuka mpaka na kuingia Uganda. Hali hiyo imekwamisha biashara baina ya nchi hizo mbili. Rwanda inasisitiza kwamba usalama wa wananchi wake ndio kipaumbele kuliko biashara. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena amesafiri hadi mpakani katika mpaka huo wa Rwanda na Uganda. Yuko upande wa Uganda na tunaungana naye hivi sasa akiwa katika mpaka wa Gatuna na Chanika, au sio? Hali ikoje hivi sasa hapo Mumena?
Salimu, katika mpaka huu wa Chanika shughuli ni ndogo sana kwa sababu magari bado yamekwama katika mpaka huu. Magari kutoka Uganda hayavuki kuingia Rwanda. Nimezungumza na madereva ambao wako hapo wamekwama, wengine zaidi ya siku 5, wengine siku 8. Wanasema kwamba magari ambayo yanatoka Uganda hayaruhusiwi, isipokuwa magari ambayo yanakwenda moja kwa moja Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo au Burundi yanaruhusiwa. Ikiwa magari yanatoka Uganda kupeleka bidhaa Rwanda hawaruhusiwi kwenda.
Na sababu hasa ni zipi zinazotolewa? Kwa sababu Rwanda inasema kuna ujenzi unaendelea, kuna masuala ya usalama. Ni kipi hasa ambacho mmesikia hapo?
Madereva wanasema kwamba kuna siri kubwa ambayo hawa marais wa pande zote mbili, Kagame na Museveni, hawataki kuelezea raia wao kwa sababu hawaoni sababu yoyote ya kufunga magari haya, na wale walioko mpakani hawafahamu ni kwa nini wameamrishwa kwamba magari ya Uganda yasiingie Rwanda, maana maafisa wa forodha hawajaambiwa ni kwa nini magari ya Uganda yasiingie. Kwa hiyo wao wanapofika pale wanaambiwa kwamba magari yao hayaruhusiwi kuingia na hawatoi sababu, wanawaambia mpaka tutakapoambiwa na serikali yetu kutoka Kigali. Kwa hiyo hawajui ni nini, isipokuwa Bwana Museveni na Kagame ndio wanaweza kutatua swala hilo.
Kwa mnavyozungumza na watu ambao pengine wamekwama hapo mpakani, wanasema watarudi au watakaa na kusubiri mpaka swala hili lipatiwe ufumbuzi?
Wengi wafanyabiashara ambao wameathirika ni wale ambao wanapeleka vyakula pamoja na samaki na matunda, kwa sababu wanasema kwamba vyakula vyao vimeharibika. Kama samaki zimeharibika, matunda yameharibika, wanaopeleka muhogo umeharibika. Wengine wanasema kwamba wanaweza kurudisha biashara hiyo wakauza hapo mpakani, lakini wanunuzi ni wachache. Hata wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kama ya kubadilisha pesa, na wao wanalalamika kwamba hakuna biashara, maana raia wa Rwanda hawaruhusiwi kuja Uganda, lakini raia wa Uganda wanaruhusiwa kwenda Rwanda na kutoka, isipokuwa wasiingie na magari.
Isaac Mumena, shukran sana kuzungumza nasi moja kwa moja kutoka mpaka huu wa Chanika kati ya Uganda na Rwanda. Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Kufungwa kwa mpaka kati ya Uganda na Rwanda. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Habari za hivi punde ni kuwa polisi wa hapa London wa kupambana na ugaidi wamethibitisha mabomu matatu madogo yamepatikana kwenye majengo kwenye uwanja wa ndege wa Heathrow, uwanja wa ndege wa City na kituo cha treni cha Waterloo. Uchunguzi ndio kwanza umeanza, lakini mabomu hayo yanaonyesha yangeweza kulipuka katika mifuko ambayo ilikuwa imefungiwa. Polisi wanaona matukio haya matatu yanahusiana, lakini hawafahamu lengo hasa ni nini. Hakuna yeyote ambaye amekamatwa mpaka hivi sasa. Wakuu wa Pakistan wanasema wamemkamata kaka na mtoto wa Masood Azhar, mwasisi wa Jaish-e-Mohammed, kundi la wapiganaji ambalo linasema lilifanya shambulio katika eneo la Kashmir inayodhibitiwa na India mwezi uliopita. Washukiwa wengine 42 wa makundi ya wapiganaji pia wametiwa mbaroni. Shambulio hilo la kujitolea mhanga lilifanywa Pulwama limesababisha mvutano mkubwa baina ya nchi hizo mbili. Mtu mmoja raia wa Uingereza amekuwa mtu wa pili duniani kuonyesha hana dalili za virusi vya ukimwi baada ya kupandikizwa uboho wa mtu ambaye ana kinga dhidi ya ukimwi. Alipandikizwa uboho karibu miaka 3 iliyopita na ameacha kutumia dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Daktari mmoja aliyehusika anasema ingawa mgonjwa anaonekana amepona, lakini ni mapema mno kutamka kuwa ametibiwa kabisa. Mtoto wa kiume wa rais wa zamani wa Liberia Ellen Johnson Sirleaf ameshtakiwa kuhusiana na kuchapisha sarafu ya Liberia kinyume cha sheria ya thamani ya mamilioni ya dola. Charles Sirleaf na maafisa wanne wa Benki Kuu ya Liberia watashtakiwa kwa kuhujumu uchumi, ubadhirifu wa fedha za taifa na njama za uhalifu. Kiongozi wa upinzani wa Venezuela Juan Guaido ametangaza kuwepo na maandamano mapya siku ya Jumamosi ya kumshinikiza Rais Nicolas Maduro kuondoka madarakani. Amerejea Venezuela baada ya ziara yake katika maeneo washirika kwa lengo la kupata kuungwa mkono zaidi. Akizungumza na maelfu ya watu mjini Caracas, amesema Venezuela nzima itarejea barabarani. Suluma Kasim anatueleza zaidi.
Juan Guaido angeweza kukamatwa mara tu aliposhuka kwenye ndege. Badala yake ameteremka vyema kabisa na kukanyaga ardhi ya Venezuela na mikononi mwa wafuasi wake. Kwa wale wanaomuona kama ni rais wao, kurejea kwake huku ni hatua muhimu sana, kama ni njia ya kumwondoa madarakani Nicolas Maduro. Na ikiwa lengo lao ni kuzidisha msimamo wao, basi Bwana Guaido amepokelewa kama hivi. Katika kilele cha kanivali, kujitokeza kwake tu mjini Caracas kumeleta msisimko mkubwa kwa wanaomwamini.
Nos amenazaron a todos los que estamos aquí, a mí lo vieron.
Wametutisha sote, hata mimi, kwa kufungwa jela na kifo, lakini sisi hatutaacha kupigana. Tuko thabiti na tumeungana zaidi kabisa.
Aquí estamos y estamos mucho más fuerte que nunca.
La llegada de Guaidó al país representa el despertar de la esperanza en el pueblo venezolano, en el pueblo que estaba esperando ese llamado, que estaba dormido.
Kuwasili kwa Guaido nchini humu kunaleta matumaini miongoni mwa wananchi wa Venezuela. Tumekuwa tukisubiri kweli kuitikia wito huu.
Wakati huo huo, Rais Maduro ametumia siku yake nzima kusisitiza kwamba kila kitu kiko sawa, akifurahia miundombinu ya utalii katika wakati huu wa likizo ya ziada. Amesema Juan Guaido amefanya mambo kinyume cha sheria na anajaribu kufanya mapinduzi. Anajua fika kwamba akimkamata basi kutachukuliwa hatua katika barabara za Venezuela na pia nchi za nje. Utawala wa Trump umekuwa bayana kabisa kuhusu kumuunga mkono Bwana Guaido. Mshauri wa masuala ya usalama John Bolton amemwonya Rais Maduro kwamba kutachukuliwa hatua ya haraka endapo jambo lolote litamfika. Hivyo basi mzozo wa Venezuela uko katika hali hii. Swali linaloulizwa na Venezuela wengi ni kama Bwana Maduro atakubali kurejea kwa mpinzani wake au atamkamata katika siku zinazokuja? Suluma Kasim, BBC.
Baadaye kidogo tutatazama sehemu ya kwanza katika mfululizo wa makala tatu kuhusu jinsi Ebola inavyokabiliwa katika eneo ambalo halijawahi kuathirika katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, tukiangazia changamoto wanazokumbana nazo katika kudhibiti ugonjwa huo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Bado kuna utata kuhusu mpaka baina ya Rwanda na Uganda kama umefungwa au la. Rwanda imesema wazi katika, lakini Uganda inasisitiza kuwa Rwanda hairuhusu watu kuvuka. Baada ya kurudi nyumbani kutoka Colombia, kiongozi wa upinzani wa Venezuela anataka maandamano makubwa yafanyike Jumamosi kumchagiza Rais Maduro kuondoka madarakani. Zaidi ya watu 560 wamefariki dunia huku wengine 900 wakiambukizwa ugonjwa wa Ebola katika mlipuko mkubwa zaidi kuwahi kutokea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ndio yenye uzoefu, nchi hii ina uzoefu mkubwa katika kukabili ugonjwa huo, lakini mlipuko wa sasa umekumbwa na changamoto nyingi kudhibiti. Umetokea katika eneo ambalo halijawahi kuathiriwa. Pili, kuna wapiganaji wenye silaha na wakazi wenyewe wamekuwa wakiwashambulia maafisa wa afya. Mwandishi wa BBC Ann Soy amekwenda kuchunguza nini kinachosababisha ugonjwa huo kusambaa kwa haraka.
Ebola imeathiri wengi kijijini humu. Jamii hii imepoteza watu 10. Lakini Rachel na dadake waliponea chupuchupu. Alinielezea kuwa hawakuamini mlipuko wa Ebola ulikuwa umefika hapa. Tamaduni zao zikachangia tu kuieneza.
Tulimfugusa.
Tulifungua mfuko uliokuwa na maiti na tukamfanyia tambiko mama yetu. Madaktari walijaribu kutuzuia, walitueleza kuwa alifariki kutokana na Ebola, lakini hatukuwaamini. Tuliwaambia kuwa amefariki kutokana na sumu katika chakula. Kisha wakataka na sisi tupate chanjo, lakini tulikataa pia.
Mlipuko huu umekuwa mgumu zaidi nchini Kongo, japo sio wa kwanza. Wamepambana na mingine 9, aghalabu katika vijiji vidogo magharibi mwa nchi, ambapo ilikuwa rahisi kuikomesha. Nchi yenyewe ni kubwa, lakini miundo msingi duni. Wengi hapa mashariki hawakujua ugonjwa huo. Hata madaktari waliotibu wagonjwa hapo awali hawakuweza kutambua dalili zake.
Waganga wakanitunja, wanasema daktari vile amegonjwa, wakanitunja, wakanitosha huko, wakanipeleka kunako hospitali kuu ya Oicha, nikatunjwa huko. Wao vile hawakujua kwamba wanatunja mgonjwa ambaye ameshikwa na Ebola.
Ndiyo sababu vituo vya afya viligeuka kuwa maeneo ya maambukizi. Hali ilikuwa mbaya zaidi katika zahanati asili kama hii, ambapo mamilioni ya watu hupata matibabu. Zinasimamiwa na waganga asili, wengi wao wasiokuwa na taaluma yoyote. Mgonjwa wa Ebola alikuwa amelazwa katika chumba hiki. Mganga naye akaendelea kutumia vifaa alivyokuwa navyo kuwatibu wengine. Sasa kila kitu sharti kisafishwe kwa kutumia dawa ya klorini au kuchomwa.
We can't close this clinic, right, just because the person is not.
Hatuwezi kufunga zahanati hii kwa sababu mganga hajasoma. Anachangia pakubwa kutoa huduma za afya katika jamii hii. Tunachohitaji kufanya kwa kuwa yuko hapa tayari ni kumwezesha kutoa huduma hizo kwa njia salama.
Safer care than he's already doing.
Mtu anaweza pia tena kudawa hapa, hakuna problème juu ametumika kazi yote.
Kiongozi huyu wa kijiji anawahakikishia wenyeji kuwa kliniki sasa kiko sawa. Ni muhimu kuelimisha jamii mbali na kupambana na maradhi. Zahanatini, mganga anapokea bidhaa mpya. Sasa anaweza kuendelea kutoa matibabu, lakini sio kwa wale wenye dalili za Ebola.
Ukipata wengine mnafanya nini?
Wao sasa sharti waelekezwe katika vituo vya kutibu maradhi hayo mjini. Rachel na Daktari Mutunga sasa wanafanya kazi hapa.
So wakati una mtoto mdogo wanakuja peke yao?
Hapana, tuko na wao.
Aha.
Wao wamekwisha kupona magonjwa ya Ebola na ndio wao wanachunga watoto wadogo.
Ah.
Okay.
Sasa hawawezi pata ugonjwa.
Wao hawezi pata tena ugonjwa.
Maadamu walipona, sasa wanaweza kutoa huduma muhimu bila kuhofia maambukizi, kwa hivyo kuchangia kukomesha mlipuko huu wa Ebola. Ann Soy, BBC, Beni.
Na Ansoy ataendeleza mfululizo wa taarifa maalum kuhusu Ebola kesho, ambapo ataangazia kwa nini vita vinavyotokea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo vinasababisha ugumu wa kudhibiti ugonjwa huo. Naam, utu uzima ni umri unaoheshimika sana hasa kwetu barani Afrika. Hata hivyo, unakuja na changamoto zake mara nyingi, mara goti linauma, mara kisigino, mara mishipa imeganda na mambo mengi. Lakini madaktari wanashauri kuwa mazoezi ndio njia muhimu zaidi ya kuepuka mambo haya. Angela Ngendo kutoka BBC kitengo cha afya amekwenda mjini Eldoret nchini Kenya kukutana na wazee waliokubali kufanya mazoezi.
Majina ni Amos Biwott. Mimi ni mshindi wa Olympic katika 1968 katika mbio ya mita 3000 kuruka viunzi. Nilishinda gold katika 1968 Olympics.
Baada ya kustaafu, Mzee Amos alirejea kijijini ambapo aliwakuta wazee wenzake na kupata hawakuwa wakifanya mazoezi. Akaamua apumzike kama wao, lakini hakudhania hii ingeathiri afya yake.
Kaja nyumbani nikakaa kidogo, lakini mwili yangu hakukunataka hii mambo ya kukaa. Sasa nikapumzika kidogo, mwili kawa mbaya, nikapatwa na pressure, kwenda hospitali. Basi kwa vile nilikuwa najulikana, kaambiwa na daktari, vile ulikuwa nakimbia usipumzike, ati nikipumzika damu itakuwa chini.
Alipogundua kwamba mazoezi ni dawa, Biwott akaamua kuwashawishi wazee wenzake wajiunge naye kila asubuhi. Mzee Chesirol sasa ana wiki moja tangu aanze kukimbia.
Unaona wenzangu hawa, yule mzee alikuwa anakimbia marathon. Sasa Arap Sang, we umesema unaumwa na kimagunieti. Kimagunieti hiyo ni sababu ya kukosa kufanya mazoezi. Unatoka asubuhi, unakuja unaketi senta mpaka saa 10, unarudi tu unakula unalala, na hiyo haitakikani.
Hata hivyo, kwake Mzee Arap Sang ambaye ni jirani wake Biwott, bado haamini wazee wanastahili kufanya mazoezi na inambidi Biwott amshawishi zaidi ili abadilishe nia hii. Utafiti mmoja nchini Uingereza umeonyesha kwamba mazoezi miongoni mwa wazee ni muhimu sana kwa maisha na yanaongeza nguvu za mwili na vilevile kuzuia magonjwa. Unapoamua kuanza kufanya mazoezi ni sawa na kuachana na uraibu wa kuvuta sigara. Lakini muhimu zaidi kwa wazee ni kupata ushauri wa daktari ikiwa unapanga kuanza kufanya mazoezi. Tunaandamana na wazee hawa watatu kwa daktari ili waweze kuchunguzwa hali zao za afya.
Jambo sana.
Kevin Koech ni daktari wa mifupa katika hospitali moja iliyoko mjini Eldoret na anashughulika sana na mazoezi.
Bwana Chepsiror, kilo yako iko chini kulingana na urefu wako, so inatakikana ufanye mazoezi ya kuongeza misuli. Sawa. For Amos, yako imekuwa sawa, but hiyo inamaanisha si ati sasa uende ukae. Hiyo inamaanisha uende uendelee na mazoezi umekuwa ukifanya. Kwa watu kama nyinyi, inatakikana ufanye masaa 150 kwa wiki moja.
Kwa watatu hawa wanafahamu kwamba uzee unakuja na changamoto zake, lakini muhimu ni kufuata maagizo ya daktari pamoja na kubadilisha mtindo wa maisha.
Taarifa yake Ngendo Angela, mwandishi wa BBC kitengo cha afya. Hii ni London. Karibu tena na sasa ni habari za michezo. Klabu bingwa Ulaya inaendelea usiku huu. Borussia Dortmund wanahitaji kufanya jambo ambalo hawajawahi kufanya la kubadili matokeo ya kufungwa 3-0 na Spurs katika duru ya kwanza. Dortmund unaona hapa wakifanya mazoezi, hawajawahi kupindua matokeo ya kuchapwa 3-0. Miaka mitano iliyopita walijaribu kufanya hivyo dhidi ya Real Madrid na Al Manusura waweze kufanikisha, na bila shaka watashuka dimbani usiku huu wakiwa na kumbukumbu hiyo ambayo itawapa nguvu. Hata hivyo, wanafahamu kuwa si jambo jepesi.
Ja, das als Trainer können nur das akzeptieren und probieren, das zu korrigieren, dass wir unnötige Tore kriegen.
Kama meneja na kama kocha lazima ukubali hilo na kujaribu unavyoweza. Na tunahitaji kuepuka kufungwa magoli yasiyo na msingi. Tunafanya kila tuwezalo na hilo ndio muhimu.
Aber ich habe
Ni vigumu sana kupindua matokeo, lakini inawezekana. Inabidi tuwe wajanja kwenye mchezo huo.
natürlich für morgen, wir müssen eine Topleistung bringen.
Hakuna jinsi, ni kucheza kwa umakini.
Kwa upande wa Spurs wanakwenda Ujerumani wakiwa na magoli yaliyofungwa na Heung-min Son, Jan Vertonghen na Fernando Llorente, wakitarajia kuserereka tu na kuingia robo finali iwapo watasonga mbele. Hii itakuwa robo finali ya pili katika historia ya klabu hiyo ya hapa London. Hakuna timu ambayo imeshinda 3-0 nyumbani na kushindwa kusonga mbele katika ngazi ya mtoano.
I think we need to play like always we play, trying to win the game.
Nadhani inabidi tucheze kama kawaida yetu na kujaribu kushinda mchezo.
That is the most important. We cannot think in the first leg.
Hilo ndiyo muhimu zaidi.
We need to forget that. I think it's so important to start the game in a very good level.
Hatuwezi kufikiria ushindi wa mchezo wa kwanza. Tunahitaji kusahau hilo. Ni muhimu sana kuanza mchezo vizuri.
We must to be aggressive. We must to fight from the beginning.
Lazima tuwe wagumu tangu mwanzo. Mchezo wa kasi nadhani ndiyo jambo la msingi.
High tempo. I think that is the key. It's going to be the key.
Tunafahamu kuwa Dortmund ni timu nzuri.
Of course, that we know very well that Dortmund is a great team.
Pochettino huyo. Mchezo mwingine usiku huu ni wa Real Madrid ambao wanawakaribisha Ajax Amsterdam hii ya Uholanzi kuziba na kushindwa kuziba pengo la Cristiano Ronaldo ndio sababu moja ya Real kusuasua. Hiyo ni kwa mujibu wa kiungo Luka Modric. Real wanasaka kombe la 4 Ulaya mfululizo. Mchezo wa awali walishinda 2-1 mjini Amsterdam. Hata hivyo, Real wanashuka dimbani leo wakiwa wamepoteza mechi tatu za nyumbani mfululizo, zikiwemo mechi mbili dhidi ya Barcelona wiki iliyopita. Ajax walionyesha mchezo mzuri wakiwa nyumbani katika duru ya kwanza na wanakwenda Hispania wakiwa na matumaini ya kuweza kupata chochote. Kupoteza mchezo wa nyumbani bila shaka umefanya kibarua kio kikubwa, lakini wamekuwa wakicheza vyema hivi karibuni na wakitazama jinsi Real wanavyochechemea wanahisi pengine wanaweza kuondoka na ushindi. Naam, Chelsea wamekata rufaa dhidi ya uamuzi wa FIFA wa kuwapiga marufuku kusajili wachezaji katika madirisha mawili yajayo ya uhamisho. Adhabu hiyo inafuatia uchunguzi wa shirikisho hilo la kimataifa kuhusiana na usajili wa Chelsea kwa wachezaji wa kimataifa wa chini ya umri wa miaka 18. FIFA imesema Chelsea imekiuka mara 29 kati ya matukio 92 iliyofanyia uchunguzi, ikiwemo usajili wa Bertrand Traore ambaye kwa sasa anaichezea Lyon ya Ufaransa. FIFA imesema imepokea rufaa ya Chelsea, lakini haikuthibitisha kuwa rufaa hiyo itasikilizwa au la. Mwisho wa habari za michezo, tuangalie ujumbe wako ambao umetutumia kuhusiana na mazoezi ya wale vijana wa zamani. Bigirimana, asante sana. Masuru kutoka Burundi unasema ni vyema kufanya mazoezi kwa rika zote na ni vizuri zaidi ukifanya mazoezi ukiwa na umri wa makamo. Mbaga Karimu wa Dar es Salaam unasema mazoezi hujenga mwili. Rais mstaafu wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi anasema anamuona kila mara kwenye michezo ya marathon, pamoja na uzee wake anawatoa jasho vijana. King Majuto wa Geita unahisi kuwa kufanya mazoezi ukiwa na umri mkubwa ni kama adhabu, kwa sababu viungo vya mwili vinakuwa vimekakamaa. Ndio maana unatakiwa ufanye mazoezi ili viungo vilivyokakamaa vikae sawa. Mwisho wa Dira ya Dunia. Kumbuka habari zaidi unaweza kupata kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke, nasema msikose kuungana nasi kesho muda na wakati kama huu. Siku mwema, alamsik.